Kuna suala zima la utengenezaji wa damu ambapo hapo tuligusia tu, lakini katika utengenezaji wa damu ili uwe mzuri na uweze kufanyika kwa ipasavyo, vile vile vinahitajika hivi virutubisho kama madini na vitamini. Na hapa wahusika wakuu wa hivi ni madini ya chuma, madini ya vitamin B pamoja na folic acid. Nafikiri tunafahamu wale wazazi wetu au mtu akiwa hana damu tunaona anaandikiwa tonic ile, zile za chupa kanywe. Nini kinachokuwemo mle? Kinachokuwemo mle ukiangalia katika lile chupa mna madini ya chuma, mna aina tofauti za vitamini ikikuwemo vitamin B pamoja na folic acid. Na hata wale wazazi wetu huwa wanashajishwa sana katika utumiaji wa virutubisho hivi, kwani usipotumia virutubisho hivi hata vile vingine kama tutakula machipsi, makuku pia hayataweza kufanya kazi ipasavyo. Kwa sababu gani? Hakuna kitu cha kuchajihisha. Pengine huko uwezekano tunafeli kutokana na hili. Tunahisi mimi tayari nishakula chipsi, mimi tayari nishakula nani, nishakula kuku, pana shida gani nyingine? Kule kweli tunaweza tukapata, lakini kwa amount ndogo kabisa, haitaweza kutosheleza kwa kufanya yale machipsi, ile nguvu iliyokuwemo mle ikafanya kazi vizuri, au ile protini iliyokuwemo mle ikafanya kazi vizuri. Lakini uwepo wa hivi vishajihisho ambavyo vinapatikana kutokana na vitamini pamoja na madini ndivyo vinaweza vikafanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo pale tunaweza tukaona sadamu inafanyika kutokana na muunganiko wa vile virutubisho ambavyo vinahitajika kwa kiasi kikubwa pamoja na hivi ambavyo vinahitajika kwa kiasi kidogo. Na bila kusahau viko virutubisho vingine ambavyo hivi navyo ni muhimu sana tokea kwa udogoni hadi kwa uzeeni. Kisha kwa tumeendea katika age za uzee tena pia wa mambo mengine yanabadilika. Hivi vile vya kuleta hisia za mwili. Unawezekana kwa mfano tu nitoe mfano, unawezekana ukawa unaweza kujihisi una maganzi mikononi, au unashika kitu umevaa kiatu huhisi hata, au mtu utaona tayari kishapata matatizo, anakavaa viatu anavua hata hana habari kama viko mguuni au havipo, au anajichoma hana taarifa, anaungua hana taarifa. Inabidi pale tumefeli baadhi ya sehemu zetu. Hii kikawaida au kimitaa tunako tunasema tunaita mishipa ya navu mitaani, si ndio? Wazanzibari tulio wengi tunasema hivyo. Ana matatizo yake na mishipa yake ya hisia navu huwa haifanyi kazi vizuri. Je, tuangalie ni vyakula gani ambavyo vinaweza vikafanya kazi vizuri katika tatizo kama hili. Vyakula ambavyo vinafanya kazi vizuri ni vile vile vitamini pamoja na madini, ambavyo vitamini hivi ni vitamini B ambazo zinapatikana kwenye mboga mboga na matunda, lakini vile vile kuna zinki ambavyo vinapatikana baadhi ya mboga mboga, vinapatikana katika mbegu zetu za mafuta kama sunflower, kama mbegu za maboga, kama lozi, vyakula kama hivyo. Lakini vile vile kuna madini ya magnesium ambayo hana ni muhimu sana na yanatambulika vizuri sana. Pia nayo yanapatikana katika vyakula vyetu vya pwani, katika mboga mboga, in short katika vyakula vyetu kama hivyo, ambayo madini haya ni muhimu. Naishauri jamii katika ile mipangilio yetu ya kula tufate ushauri kama elekezi ambao unatolewa na wataalamu wa afya, ambao hii itatusaidia kuepukana na matatizo mengi, hasa matatizo yale ya maradhi ambayo sio ya kuambukiza kama kisukari, presha, kensa na kadhalika.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.